War you are afraid of delays your destiny. Vita unayoogopa inachelewesha hatima yako. Wengine mnaogopa tu kusema, mnatunza reputation zenu. Reputation yenyewe dada hauna. God is checking your heart. Biblia inasema Mungu akasema wasije wakaogopa vita wakagairi. Kuna kitu wewe umekipa sauti, kuna adui umempa sauti sana kuliko destiny yako. Kwa sababu hiyo you are delaying. Do you think God doesn't have shortcuts for you? He has a lot of shortcuts. But anajua in every shortcut there is a war in it. And anapima kifua chako, anapima ability yako ya kupigana vita. Anaona kabisa wewe mwepesi. Unataka watu wakusifie. Umekaa hapo mwenyewe wakati unaacha kazi ulisema kabisa Mungu ameniambia nikaanze kitu fulani. Baada ya siku 3 4 unaanza alisema kweli. Na usikifanya masiara you will never reach there. So Mungu anakucheki mbinguni na jambo lake moyoni, anakucheki, amekupima na kuangalia anaweza kufika haraka sana huyu, mapema kabisa, yani akatoboa mapema na watu wakaanza kucelebrate maisha. But there is something I have against this person. Kwa Mungu anakujua, amekuanalyze. Una tabia ya kususa ovyo ovyo, una tabia ya kuahirisha mambo yako. Wewe ni mzee wa procrastination, unakata tamaa haraka. How many of us, hiyo ndio tabia yetu kwamba bwana kama ni kazi yako chukua bana, usinyanyase. Unamtukana nini bana? Nimefungua biashara, sikujua kama mapambano ya biashara ndio yako hivi. Hapana, ngoja nifunge kwanza nianze upya. Nimeacha ajira, nimeenda kufanya biashara zangu mwenyewe. Pa, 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 pa. Umefanya biashara miaka hii mitatu, mambo yamekuwa magumu, haendi kama ulivyotarajia. Nafikiria nirudi zangu TRA. How many of us, that's our style of talking. Wengine hatusemi, lakini ndo tunavyoanza. Kama ndoa ndo iko hivi, babu niache, mrudishe kwetu. Zako ambao walikuchangiaga na uliwaonyesha ni mlokole na mkaamua kwenda kwenye makanisa ya kilokole, mkawa mnaimba na kumwabudu Bwana, mnajifanya wapendwa. Wanaanza kusema hivi, kiko wapi? Walokole tu wanaachana, mimi nani siachane? Acha babu. Mungu anatukanwa, Mungu anaibika, Mungu anadhalilika. So God is saying, unataka kuolewa? No, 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 sikupi mme, sikupi saa hizi. Wewe nakujua tabia yako, unakataga tamaa mapema. Kwa unashangaa 33 hiyo, 34, 35, 36, mpaka utakapojifunza kujua namna ya kuhandle vita, ya kuwa na stamina. Vita ikija kwenye maisha yako, you know how to face the war, you know how to go forward, you know how to fight. I will not lose this job, I will not lose this business. Sitaifunga hii biashara na kurudi nyuma, sitaiachia hii ndoa iende hivi hivi. I will fight back, I will fight, I will pray. Hii vita nitapigana, nitafika mpaka mwisho. I want to see hiyo nchi ya ahadi Mungu aliyonionyesha. Aliwaza nini aliponipa huyu mwanaume? Aliwaza nini aliponipa huyu mwanamke? Aliwaza nini aliponitoa kwenye kazi nije nijiajiri mwenyewe? Aliwaza nini Bwana? Sitaachia njiani, sitasema kokote, nitang'ang'ana mpaka nimepata ajira yangu, mpaka nimepata biashara yangu, mpaka nimepata matokeo, mpaka nimepata maisha yangu.
Yes. Amen.
Somebody say hallelujah.